Naitwa Apostle, nikukaribishe na nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukitoka usingizini una kichefuchefu au unataka kutapika, ina maana gani kiroho na kibiblia? Kuna watu wengi leo maisha yao ya kiroho yana changamoto kubwa. Kuna watu wengi leo mateso, changamoto na vizuizi vimekuwa ni sehemu ya maisha yao. Kuna watu wengi leo wamekata tamaa kabisa, hawafai. Leo nataka nikutie moyo na nikwambie Yesu yupo, anaweza, ni yeye yule jana, leo hata milele. Mateso uliopitia, vikwazo ulivyopitia, changamoto ulizopitia, majibu yake yapo na yanatokea dakika hii kwenye maisha yako. Wewe amini tu. Anza kubadilisha sauti ya moyo wako, anza kubadilisha mawazo ya moyo wako, anza kubadilisha hisia za moyo wako, anza kujiona huna tatizo hata kama una tatizo, anza kujiona unaweza hata kama huwezi, anza kunena baraka hata kama unahisi kama mikosi na kuzingira. Hiyo ndo tiketi. Watu wengi leo tunazungumza lugha za shetani bila kujua. Watu wengi leo tunazungumza lugha za kuferi bila kujua. Watu wengi leo tunazungumza mawazo ya kushindwa sisi bila kujua. Leo nina habari njema. Asiyeweza naseme mimi naweza, asiye na afya aseme mimi na afya, aliye mgonjwa aseme nimepona, na aliyelala aseme nimeamka, anayeteseka aseme mimi ni mshindi. Nakupa uhakika kuna nguvu ya kile unachokinena kinatokea kama vile unavyosema. Watu wengi duniani, mateso tunayopitia si sehemu ya maisha yetu, ila kulingana na sisi tumeyapa kibali kupitia mawazo, maneno na matendo, vimeanza kutuathiri. Chochote kile duniani tunaweza kukibadilisha kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inasema kwamba wewe ni mshindi hata kama unaona unashindwa. Imani inasema wewe ni bilionea hata kama unajiona maskini. Nakupa uhakika kuna kitu ndani yako, kwa sababu sisi tulipoumbwa tukapewa mfano wa sura na uwezo wa Mungu. Kama huo uwezo tunao, na Mungu yeye ndo mkubwa, na Mungu hataki aibishe jina lake, kwa nini tusiamini na tunajitenea na tunajinenea maneno yasiyofaa? Badilisha sauti yako, ubadilishe maisha yako. Badilisha kauli zako, ubadilishe maisha yako. Badilisha mawazo yako, ubadilishe maisha yako. Ni kweli unaogopa vitu vya dunia, lakini hutoishi milele. Acha kuviogopa. Giza halina nguvu, mchawi hana nguvu, mganga hana nguvu, majini hayawezi yakamshinda malaika. Rafiki yangu, nataka acha kusinzia, toka usingizini. Ona jeshi linalokulinda ni kubwa. Mungu anakupenda. Badili system ya maisha yako. Ulikuwa na maisha ya dhambi rafiki yangu, hayo yamefungulia milango ya shetani. Jitoe haraka sana. Umekuwa ni mtu ambaye unaangalia pono mitandaoni, unaangalia picha za uchi mitandaoni. Umekuwa ni mtu unaenda kwa waganga usiku na mchana. Umekuwa ni mtu ambaye unajinenea maneno ya ugonjwa, kufeli, kushindwa. Unasema magonjwa yangu haya, mateso yangu haya, uvimbe wangu huu, utasa wangu. Ndugu yangu, wewe hayo umeyamiliki lini? Na wakati Mungu mwenyewe alikuumba kwa mfano na kwa sura ya Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu. Leo badili ndugu yangu, unaweza kutengeneza, kuchonga, kuumba kitu chochote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia amekupa mamlaka ya kunena chochote, kufungua chochote, kutengeneza chochote kikawa. Leo ukijua nguvu uliopewa na Yesu jinsi anavyokupenda, nakupa uhakika utaacha kujiraani, utaacha kujiona mnyonge, utaacha kujiona hufai, utaacha kujiona wewe hauwezi. Mimi nasema unaweza, sijui wewe unasemaje. Mimi nasema wewe ni mbarikiwa, sijui wewe unaonaje. Mimi nasema wewe ulishamshinda shetani kwa sababu Yesu alishatulipia gharama. Wewe issue ni password ya kutamka na kuamini ukapokea kile ambacho Yesu alishatushindia. Gharama zote, vyote vilivyotapeliwa, utajiri uliotapeliwa, Edeni iliyotapeliwa imesharudi kwenye maisha yako. Maisha yako yana nguvu kuliko unavyofikiri, una upako kuliko unavyofikiri, Roho Mtakatifu yuko ndani yako kuliko unavyofikiri. Wewe jeshi la malaika lote linakulinda wewe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba malaika ni roho zilizotumwa na Mungu kuwahudumia wale walioitwa kwa jina lake. Wewe unayeita jina la Yesu una jeshi la malaika hata kama waoni. Watu wa giza wakiwa wanafanya uchawi, kwani wewe unawaona? Wanatamka huko na inatokea kwenye maisha yako. Kwa nini usiamini malaika wa Bwana leo ukitamka watakuja kwenye maisha yako? Mwambie Yesu, nahitaji malaika. Yesu, nahitaji kutembea katika ukuu. Yesu, nahitaji kukupenda kupitiliza. Yesu, nahitaji moyo wangu ubadilishwe na wewe, maisha yangu yabadilishwe na wewe, hatua za maisha yangu zibadilishwe na wewe, watoto wangu, familia yangu, uzao wangu, biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu, kila kitu changu kibadilishwe na wewe Yesu. Nimechoka kuishi maisha yangu, nahitaji maisha yako. Nimechoka kwenda na hisia zangu, nahitaji hisia zako. Nimechoka kugusa kila chochote kwa mikono yangu, nahitaji mkono wako uguse, nahitaji nguvu yako iguse, nahitaji neema yako iguse, nahitaji ukuu wako uguse, nahitaji kubadilika. Bwana Yesu, I love you Jesus, I love you Jesus, I love you. Mwambie nakupenda Yesu. Bila yeye wewe huwezi. Wewe bila Yesu ni makapi tu, rafiki yangu. Bila Yesu kila chochote kilishachukuliwa kwenye maisha yako. Bila kumtafuta Yesu na kumrudia hakuna uzima wa milele. Bila kumtafuta Yesu hautoweza kumjua Baba. Bila kutafuta Yesu na kumwamini, ndugu yangu, kwenda kanisani unajichelewesha maisha yako. Unatoa sadaka, hujamwamini Yesu, unajichelewesha. Unatoa sadaka, hujamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, unajichelewesha. Ondoa shaka juu ya Yesu, ondoa wasiwasi juu ya Bwana wetu Yesu, ondoa mashaka. Nakupa uhakika, nimeona miujiza mingi, nimeona Yesu akibariki, nimeona Yesu akitenda, nimeona Yesu akibadili vipofu kuwa watu wanaona, viwete kutembea, viziwi kusikia, watu waliokufa kufufuliwa, watu waliokata tamaa na kuvuja damu kwa miaka 12 wanapona dakika sufuri tu. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Mimi nakupa uhakika leo, acha mashaka juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwambie Yesu, nahitaji unibadilishe. Moyo wangu umechoka kubeba matatizo, umechoka kubeba anasa, umechoka kubeba hila, umechoka kubeba hofu, umechoka kubeba mashaka. Nahitaji nijenge, nibebe amani yako Bwana Yesu, upendo wako Bwana Yesu, ukuu wako Bwana Yesu, kibali chako Bwana Yesu, mamlaka yako Bwana Yesu, neema yako Bwana Yesu. Mwambie Yesu anakusikiliza, Yesu anakupenda, Yesu anahitaji ujitoe wewe, uachilie kila kitu. Maana Yesu alisema, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Lakini Yesu akasemaje? Usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila neno katika kuomba, kushukuru na kusali. Mimi nataka nikupe uhakika, Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Aliponya, anaponya, ataponya. Aliokoa, anaokoa, ataokoa. Anatenda, alitenda, atatenda. Mimi nataka nikupe uhakika, wewe si mtu wa kawaida. Yesu ukimweka ndani yako umekuwa kiumbe kipya. Mwambie Yesu, leo nimekupokea, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nahitaji uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe leo kwenye kitabu cha hukumu. Nakupenda Yesu, nakuhitaji Yesu, natamani kutembea na wewe maisha yangu yote mpaka mbinguni. Baada ya sala hiyo fupi, naona mambo yameshabadilika, umeshabarikiwa, umeshatakasika, umeshakuwa kiumbe kipya, na Roho wa Bwana dakika hii ameshakuvaa katika jina la Bwana Yesu Kristo wa majeshi na Mungu wa Israeli aliye hai. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta ili Yesu azidi kunena na wewe waziwazi. Roho Mtakatifu azungumze na wewe waziwazi. Malaika wa Bwana uanze kuwaona kwa macho yako waziwazi. Usikubali kutembea kama kipofu hapa duniani, na wakati Yesu yupo na anaweza na yaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu. Tamka hilo neno, nasema Yesu nakupenda sana. Roho Mtakatifu nakupenda sana. Baba yangu wa mbinguni nakupenda kuliko kitu chochote, na mimi pia nakupenda katika jina la Yesu. Thank you. We love you in Jesus name. Amen. Shalom.